Hello wana KE.com, karibu sana kwenye channel hii yetu, na shukran kwa wenye wamekuwa wakitufuatilia. Na leo kuna hii story ambayo nimekuwa nikipita pita pale kwa mitandao, nikapatana nayo, nikasema lazima nikuje kushare nayo watu wangu angalau waone venye dunia inaenda upande ule mwingine, ama kwa wenye hawajaona story kama hii labda ndo tuone maoni yao inaweza kuwaje. So pale Bongo TZ kuna madam fulani ambaye amechipuka ama anakwenda kwa jina la Latifa Musa, ambaye inasemekana yuko na nyoka fulani mkubwa, nyoka ambaye anampatia pesa. Najua story kama hizi watu wamekuwa wakisikia, labda wengine wanasema ni story za jaba, wengine wanasema yes ni vitu ziko, wengine wanajua ni vitu zina happen, especially tumekuwa tukizisikia kwa nchi zingine huko outside our countries like watu wenye wako kule Gulf. Kuna dem fulani alitrend sana akiwa na nyoka fulani wa yellow kando yake akiosha vyombo, na watu wakaongea sana. Pia wengine wakasema hizi vitu hata huku Kenya ziko, ni venye labda hazijawekwa hadharani, watu wameziweka chini ya maji, lakini ni vitu ziko. Ukienda kwa boma zingine, kwa community zetu, utapata vitu kama hizi zinaendelea. So huyu mwanadada kutoka Tanzania ambaye anaitwa Latifa, Tanzania, Dar es Salaam, amesema yuko na nyoka fulani, yeye anamuita nyoka wa pesa, nyoka mkubwa ambaye amempatia utajiri wake na mafanikio yake yote yametokana na nyoka huyu. Anasema huyu nyoka aliunganishwa na best yake fulani, akamwambia kuna pahali angempeleka, acha tuseme sijui ni mganga ama ni mtaalamu gani alikuwa anaongelea. Anasema angemtatulia shida zake zote. Huu Latifa anasema kwamba kuna venye alipoteza watu wake wa karibu pia, ikabidi aliwapoteza kwa magonjwa, akakosa hizo pesa za kuwapeleka hospitali. Hapo ndo ikabidi akajaribu kutafuta a way on how she would make her life easier na iwe better. Juu alikuwa kutoka kwa familia maskini, ndio sasa akapatana na hii connection. Akaambiwa kuja nikupeleke pahali fulani na utasaidika. Venye tu alienda akapatana na huyo mtaalamu wake, anasema akamwambia atampatia nyoka fulani hapo na akampatia masharti. Venye huwa tu tunasikia ati labda ukiingia Illuminati utaambiwa sacrifice your mom ama your dad ama your brother ama anyone else that you love most. So yeye pia amesema alipewa masharti kadhaa yenye akihitaji pesa kuna venye lazima aongeleshe huyu nyoka. Like hapa kwa hii interview kuna venye akitaka kumwendea huyu nyoka wake anasema kamera lazima ziwe off, juu lazima kuna venye ataenda mpapase na maneno fulani ndio nyoka atokee. Tena ma clarify pale akasema huyu nyoka si nyoka wa kawaida, ye mwenyewe anasema ni nyoka wa maajabu, unaona, wa miujiza, that is, amesema ni wa miujiza, yani miraculous snake. Huyu nyoka anampatia pesa like venye bank unaweza enda kuwithdraw pesa. Kwa hivyo yeye anaenda anamchukua, anampapasa, alafu anampatia pesa. So huyu mwanadada ndivyo amefunguka na akasema venye alipata huyu nyoka. The whole interview iko kwa jamaa anaitwa Bongo Touch. Unaweza kimbia hapo kwa page yake, labda unaweza cheki more about this lady. Thank you so much.